Kwa jina naitwa Esther Mabanza, ni mzaliwa wa Mwanza na sasa niko hapa katika taasisi ya Fountain Gate Foundation kwa maana ya 2021 kutoka kule jijini Mwanza kuelekea huku jijini Dodoma. Nilikuja katika taasisi ya Fountain kwa maana la kuendeleza masomo na kipaji changu. Niliweza kufika hapa na niliweza kupokelewa. Fountain Gate Schools ni taasisi kubwa ambayo ina vitengo mbalimbali, lakini kwangu mimi katika upande wa elimu niliweza kupokelewa kwa maana ya kufadhiliwa na kitengo cha Fountain Gate Foundation. Hii foundation yenyewe inadili haswa na kufadhili watoto wenye mahitaji maalum na vipaji mbalimbali katika taasisi ya Fountain Gate. Hapo ndipo ilipoanzia safari yangu ya masomo, kwa maana Fountain Gate Foundation yenyewe ndio iliyo base haswa kwa mimi kunifadhili kwa masomo yote. I mean katika masuala yangu ya masomo yenyewe ndio ilichukua hiyo jukumu la maana kwa maana ya kunisomesha. Kwa ndio safari yangu ilianzia hapo nikiwa katika kidato cha tatu na hadi nilivyohitimu mwaka jana. Fountain Gate Foundation imeweza kunifikisha katika level ya juu haswa kwenye swala la elimu. Kwa maana iliweza kuchukua hii dhamana ya kunisomesha toka kidato cha tatu hadi nimeweza kuhitimu. Imeweza kunihudumia kama nilivyosema awali mahitaji yote. Kwa hiyo naweza kusema kwa kwamba yenyewe imechangia asilimia kubwa sana kwa mimi kunifikisha katika hitaji la ufaulu mzuri katika masomo yangu hapa Fountain Gate. Kwa nguvu ambayo Fountain Gate Foundation imejikita kwangu, naweza kusema ni kwamba haijaenda bure. Kwa maana wameweza kunihudumia, wameweza kufanya kila ambacho waliweza kuona kwangu ni sahihi kwa maana ya kuendeleza katika ufaulu wangu, na mimi ambaye walikuwa wanafanya hizo jitihada zao zote juu yangu, matokeo yao ni kwamba nimeweza kuwalipa kwa ufaulu mzuri wa Division 1.16. Changamoto zipo na changamoto hazikwepeki. Mimi kipindi nasoma vile vile na nacheza mpira, haswa nilipatwa na changamoto ya muda. Kuna muda ambao nilihitajika katika masuala ya sports na muda vile vile the same time nilihitajika katika masuala ya academic. Na ukiangalia unapata nahitajika labda sio kwenye klabu tu, lakini hata kwenye majukumu ya timu ya taifa nahitajika. Kwa unakuta the more time ambayo unakuwa katika majukumu ya taifa vile vile kwenye klabu ni changamoto, kwa sababu tena huku huku katika upande wa education kwa maana ya academic inahitajika kuwa darasani. Hiyo ndio challenge ambayo niliface haswa, lakini naweza kusema kwamba niliweza kuikabili vipi hadi nikaweza kumaintain hivi vitu viwili vyote kwa maana ya elimu na sports. Cha kwanza ni self awareness. Nilijua ni nini nakifanya. Mimi ni binti ambaye nilichagua kusoma vile vile kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu langu kubalance vyote. It doesn't matter ni kwa muda gani, lakini ni task ambayo mimi mwenyewe nilichukua kwa kwamba naweza kuitumikia vilivyo vyema. Kwa naweza kusema kuna time ambayo mnaweza mkawa katika sports, kuna zile time ambazo mtakuwa off. Sidhani kama throughout the year mtakuwa katika majukumu ya sports, no. Kuna ile ambayo ni off. Kwa kupitia zile off ambazo nilikuwa mimi kwenye sports zinaendelea zikiisha, ndio ule muda ambao nilikuwa nautumia mimi katika masomo. Kwa wakati niko katika masomo yangu ilinibidi ni work more hard kwa maana ya kurevenge time ambayo niliweza kuipoteza pindi nikiwa katika sports. That's why nilijikuta naweza ku maintain both side kwa maana ya education na sports. Fountain Gate Foundation ni taasisi ambayo inasaidia sana, kwa maana imeweza kunisaidia mimi leo hii, vile vile inasaidia na wengi, sio ndani tu ya taasisi za Fountain, lakini hata nje ya Fountain Gate. Ni foundation ambaye inasaidia without considering gender, religion. Yenyewe ipo hapa kusaidia mtu yeyote mwenye uhitaji maalum. Kwa ni foundation ambayo haiangalii tu mwana Fountain, bali inaangalia na Mtanzania mwingine ambayo yuko nje ya taasisi za Fountain. Vile vile Napenda kuishukuru Fountain Gate Princess kwa maana ni klabu ambayo inaendelea kwa namna nyingine, it is like ina rise up me. Ukiachana na masuala ya shule yenyewe, pia ndio inanisaidia mtu kunijua au watu kunijua kupitia yenyewe. Kwa hiyo naishukuru sana kwa maana inaendeleza kuaksi yaliyomo ndani ya klabu ya Fountain Gate. Katika hizi taasisi za Fountain Gate hapa Dodoma kuna hii Fountain Gate Foundation ambayo iko chini ya kiongozi au mwenyekiti Japhet Makau. Naweza kusema ni mtu ambaye ameweza kuiendeleza vilivyo vyema, kwa maana anasaidia watu kadha wa kadha, sio ndani tu hata nje. Kwa hiyo naweza kusema mchango wake Japhet Makau kama mwenyekiti wa Fountain Gate Foundation ni mtu ambaye ana jicho la mbali zaidi, kwa maana hajataka kuangalia tu watu ambao wako ndani ya taasisi yake, bali ametaka kuangaza hata watu ambao wako nje ya taasisi yake, kwa maana ya kuwasaidia haswa wenye mahitaji maalum.